Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu. Na serikali, napozungumza serikali mimi huwa nazungumza juu ya maana mihimili mitatu ya dola na serikali. The government ambayo inaundwa na muhimili wa executive, utendaji, muhimili wa bunge legislature, na muhimili wa mahakama, the judiciary. Sisi serikalini tutaendelea kuhakikisha kuwa taasisi hizi na nyingine zinawekewa mazingira rahisi ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani majukumu yenu. Na mojawapo ndo hiyo kwa upande wa mahakama. Bunge lilishatunga hizi sheria, zipo na executive ipo ina enforce, lakini yanayoletwa huku mahakamani na sisi tunachukua hatua. Na hivi karibuni tu mahakama ya rufani katika shauri moja ambalo sitalitaja hapa kwa manufaa ya umma kwa sababu liko kwenye law reports, ilieleza hiki nilichokisema hapa kwamba ninarekebisha kanuni zile zinazotengenezwa chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai kufanya mashauri haya ya watu ambao hawapeleki michango yao kwa hizi mifuko zitekelezwe chini ya summary procedure. Utaratibu wa papo kwa papo. Sasa unadaiwa, unabisha nini? Ushahidi umeletwa. Maamuzi yatolewa, hatutakuwa na utaratibu mrefu, sijui kufaili sijui na vitu gani. Of course there will be right to be heard, si ndio? Lakini kutakuwa na summary procedure. Maana wewe uje sasa utuambie kwamba hudaiwi, hudaiwi kitu gani? Na hawa hawaonei hao jamaa. Kwa hiyo katika shauri hili imeelezwa, sitaki kulitaja hapa, lakini inajulikana kwa wanaodaiwa michango na hii mifuko, wao nao ni sahihi kushughulika nao chini ya utaratibu wa mashauri ya madai yanaitwa summary procedure, ambayo yanapunguza kusudi hizo fedha zipatikane ziende zika nani. Kwa hiyo kama mnaweka malimbikizo ya michango, mashauri yao hayatafuata utaratibu huu wa kawaida, itabidi ulipe. Kwenye kipindi hiki ambacho sisi tunakamilisha hizo taratibu, ni washauri wale ambao mna tabia hii, waliokuwa na tabia hii ate wako hapa, ndio sio ndio washirikishi wa ndio wa chama cha waajiri, waambieni watu wenu. Susan, wewe nakufahamu, kwanza akili yako ni nzuri, you have gone kaa Susan, wewe akili yako ni nzuri, tusaidie huko taifa hili, taifa hili tusaidie. Wakumbusheni waajiri wenu, pelekeni michango. Mimi nawaambieni hii dira ya maendeleo ya 2050 haitafika. Hii inclusivity inayozungumzwa, inclusion inayozungumzwa hii, ili ujumuishi huu, hatutafanikiwa kama hawa waajiri watakuwa hawapeleki hiyo michango. Na kwanza hiyo sheria inawahusu hata walioko serikalini, sio nani tu. Nasikia kuna waajiri wengine huko serikalini nao wanakata michango hawapeleki. Nadhani PCCB wataendelea kuwatembelea na kuwashughulikia. Haiwezekaniki unakataje michango yangu afu upeleke. Shida zinapatikana pale watu wanapoenda kustaafu. Sasa ndio unaona shida. Watu wakisha staafu anaanza kufuatilia mafao yake na mifuko hii nayo inampiga chenga leo hiki, sijui makaratasi gani. Ninyi mlikuwa na makaratasi hayo tangu zamani, mnanidai tena mimi nini? Akili hii ya zamani sijui wanatoaga wapi na wenyewe. Yaani mimi nastaafu kama hivi, mimi nilikuwa nastaafu, alafu mnaanza kusema sijui tuletee hiki tuletee hiki. Taarifa hizi mlizokuwa nazo from the beginning. Na after all, before retirement I did serve you with the notes, 6 months notice. Si ndio sheria inavyosema? Utoe notice ya miezi 6. Tunawaletea zile notice. Alafu ikafika mnasema sijui bwana, sisi tungependa hata kile kikokotoo kiendelee kiwa kirudi kwa watumishi wa serikali, kirudi ilivyokuwa. Hakiwezi kikafikia hatua hiyo kama tutakondoni watu wengine kutolipa ile michango kule. That is it. Na mimi naishukuru serikali, namshukuru rais kwamba amekuwa na anapandisha, si ndio?
Wewe bwana nani tukuta, si ndio hivyo? Maana kilipokuja wakati ule, mimi I can assure and advise you, if we're gonna be keen on the performance of our economy, yani no sooner than later on, na hasa tukitekeleza hii dira ya maendeleo ya miaka 2050 accordingly, tutarudi tu pale hivi karibuni na manunguniko yataisha ikiwa kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo. If every one of us will play his part accordingly. Kwa hiyo ni washauri tena, na hili linanichukua muda mrefu kwa sababu ni vitu vinaumiza. Alafu sisi wengine wote ni watarajiwa wa kustaafu. Na hawa majaji ambao nao ni wastaafu, na kama alivyokusha staafu Mheshimiwa Jaji Makani pale na Mheshimiwa Ibrahim Mipawa au Dr. Na hapo mimi niauliza hivi, mtu kama Dr. Makani, Dr. Mtaki walimwachaje chuo kikuu cha Dar es Salaam? Na mimi nikiwa AG mwaka 2000 na ngapi, 2016 tulipeleka mswada pale bungeni wa kurekebisha ile sheria kwamba kwa wahadhiri wa vyuo vikuu wenye level shahada za PhD na maprofessors, basi hawa wastaafu angalau kwa lazima wafikishe miaka 65 kama majaji wa Court of Appeal. Mimi angekuwa ndo mimi na nani, hawa jamani ningewang'ang'ania tu waendelee mpaka watakapochoka. Mpaka watakapochoka. Yule mwalimu alinifundisha law of contract ni mzuri. Na sasa mkaona na mimi yani ni mzuri yule bwana. Kwa hiyo hata alimfundisha na Makani hapa. Unawezaje kuachia watu? Sasa nachotaka kusema hapa ndugu zangu ni kwamba huku mahakamani yatakapoletwa, kwa sababu na sisi majaji tunajua na sisi ni wastaafu watarajiwa, hatutakuwa na chasalia mtume kwenye hizi kesi za watu wanao nani, kwa sababu naye ataenda kuingia tu pale. Na right now kuna majaji wanahangaika, mafao yao hawalipi, wanaleta na vikwazo ambavyo havipo. Katiba iko, sheria zipo. Watu wengine humu serikalini watafasirije hizi sheria? A judge of the Court of Appeal or a judge of the High Court aanze kuishi kwa manunguniko. Kwanza watu hawa hata mishahara yao ni duni sana, hawana fursa kama ya watu wengine kwenye hili mihimili mingine miwili ya dola. They cannot even afford a side economic activities of their own. Kwa sababu kwanza muda wanautoa wapi? Hilo la kwanza. Pili, kuepuka conflict of interest, migongano ya maslahi. Na sheria iko wazi, kile kifungu cha 6 cha sheria maadili ya viongozi wa umma. Tatu, usalama wao. Maana hizi shughuli zinahitaji usimamizi. Anaendaje hapo? Halafu jaji anastaafu na haki zake zilishawekwa kwenye sheria. 80% monthly pension yake inakuwa 80% ya mshahara wa incumbent judge. Halafu bado unamsumbua sumbua, unaleta tafasiri sijui tafasiri gani. Lazima tuheshimiane. Lazima tuheshimiane. Hey. Hawa watu serikali ilipowekea utaratibu huo waliona kabisa inafaa iwe hivyo. Lakini leo wanaanza tena kuhangaika. Na wengine wanasijua na bezo wanasema, hey, ninyi si mnajiita land brothers and sisters. Si ninyi malodi. Acheni hiyo kitu. Hatutataka visingizio vyovyote. Katiba iko wazi, ibara 142 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa mishahara yao na posho zao na zitatoka na pension yao. Na pension yao na kiinua mgongo vitatoka kwenye mfuko mkuu wa hazina. Maana yake ni kwamba serikali ilivyoangalia ikasema hawa jamaa wenzetu hawa tofauti na sisi wabunge na sisi sijui mawaziri na nini tuko kwenye executive na tuko kwenye legislature. Nature ya kazi yao haiwahusishi hata kuwa na kipato cha ziada pembeni. Wakatuwekea utaratibu huo, hii iwe first charge priority kama kuna hitaji. Halafu inatungwa sheria sijui aina gani.
Na alafu ninyi majaji nao hiyo sheria mnaiona tu hivi hivi, na ninyi ndio mnaohukumu. Acheni hii kitu. Na sasa kwa mara nyingine tena nimpongeze mkurugenzi mkuu wa PSSSF na kumshukuru pia kwa kuendelea kushirikiana kikamilifu na mahakama ya kazi. Natambua ushirikiano wenu katika mambo mbalimbali ikiwa pamoja na mafunzo kwa watumishi wa mahakama, mifuko ya hifadhi ya jamii, yani PSSSF na NSSF, ipo kwa ajili ya kuwalinda wafanyakazi wanapofikia uzee au wanapopata majanga kama ulemavu au hata kwa familia zao baada ya kifo. Inasikitisha tena kuona baadhi ya waajiri wanakata michango ya wafanyakazi lakini hawawasilishi kabisa au wanachelewesha kuwasilisha kwenye mifuko husika. Hili ni kosa la kisheria, ni dhuluma kwa wafanyakazi. Kwa hiyo waajiri wote, lipeni madeni ya michango mara moja na wasilisheni kwa wakati michango ya kila mwezi. Nimeshasema kuhusu hili jambo. Lipeni. Tunawekea utaratibu wa summary procedure. Katika masuala kama haya kimsingi hatupaswi hata PCB kushirikishwa, kwa sababu ndio inaweza kutafasiriwa kwamba sijui ni naharibu sijui wawekezaji sijui na wawekezaji gani. Lakini PCB wameingia pale kwa sababu ya ugumu wa hawa waajiri. Kama hamtafanya wajibu wenu, PCB wataendelea kuwatembelea. Na mimi nisingependa PCB wawatembelee. Tekelezeni wajibu wenu. Tuache tuendelee kushughulikia na masuala yetu haya kwa utaratibu huu wa civil uliowekwa. Tekeleza wajibu wako ipasavyo. Nichukue hii fursa tena kumpongeza kwa dhati Dr. Joseph Mlyambina, jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi, na watumishi wote wa division hii ya Mahakama Kuu Division ya Kazi, judicial officers na nani judicial officers. Hawa wana sheria na wasio na sheria, tunao wote ni muhimu katika division hii ya Mahakama Kuu. Pale kuna watu wametambulishwa, wako na wataalamu wa TEHAMA, ni muhimu sana, hasa katika kipindi hiki cha digital economy. Kwa hiyo hatuwezi kuafodi kuwapuuza. Ikiwa kuna utendaji mzuri ni kwa sababu pia walipata ushirikiano majaji hawa na kutoka kwa wenzetu ambao sio wanasheria. Kwa sababu hiyo pia nimemwona hata mtendaji wa Mahakama Kuu anayehusika na hizi division maalum. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na nawashukuruni na kuwapongeza kwa kuendelea.